Leo tuna somo zuri sana, somo pendwa la msosi, menyu au mlo, ambalo linasema mambo 14 ya kuacha wakati wa kula. Tabia 14 au mambo 14 ya kuacha wakati wa kula ambayo hayafai. Na tunasema mwili haujengwi kwa misumari, nondo, matofali, mabati au mbao, bali ni kwa chakula unachokula. Kwa unavyokula ndio unavyoujenga zaidi mwili wako na kuwa na afya bora. Lakini sasa tunapokuwa tunakula, kuna mambo ya kuzingatia ili tusivuruge ulaji wetu au chakula ambacho tunakila ili kilete nguvu, nishati na afya bora zaidi. Mambo 14 ya kuepuka wakati wa kula. Jambo la kwanza kabisa, usile chakula cha aina nyingi sana katika mlo mmoja. Yaani kuna ile siku chafua meza, unajua hivyo yani unatakiwa ule chakula rahisi. Vyakula vipo tu, kile kinachobaki kula wakati unaofuata. Kwa hiyo usile vyakula vya aina nyingi sana kwa wakati mmoja. Namna ya kuyeyusha kile chakula inaleta inakuwa na wakati mgumu, unafanya mwili kutumia energy kubwa zaidi, alafu calories zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba namna ya kuzitumia inakuwa ni changamoto kwa wakati mmoja. Kwa hiyo usile vyakula vya aina nyingi sana katika mlo mmoja kwa wakati mmoja. Jambo la pili, usile katikati ya milo. Usile katikati ya milo, pipi hizi, njugu, karanga, matunda, usile katikati ya milo. Angalau tunashauriwa na wataalamu wa afya yapite masaa 5 kabla hujala hadi 6. Kwa mfano kama umekula asubuhi pengine ni saa 3, yakipita pengine ni saa 2, yakipita matano utakula saa 7, alafu matano saa 12 jioni. Siku yako inaisha hivyo. Usile katikati ya milo vitu ambavyo sio lazima kula. Usivuruge, ili kutokuvuruga mfumo wa uyeyushaji wa chakula na kufanya tumbo lichoke. Jambo la tatu la kuepuka, usile zaidi jioni. Kula zaidi asubuhi, mchana kiasi, afu jioni kula kidogo. Kwa maana yake asubuhi kula heavy breakfast. Kula chakula chenye nguvu, kafanye kazi vizuri, ufanikiwe. Alafu mchana kula kwa wastani, jioni kidogo tu, pengine matunda au vyakula vingine laini laini, kama juisi za matunda na vitu kama hivyo, mkate na lakini ambao hawajakobolewa. Kwa hivyo kula zaidi asubuhi, mchana kiasi, jioni kidogo. Usile sana, usinywe tu kidogo asubuhi vichai si vinini afu ukasema umekula. Hapana, kula zaidi asubuhi, mchana na jioni kidogo, tegemea na kazi yako. Jambo la nne la kuepuka, usile vyakula vilivyokobolewa. Usile vyakula vilivyokobolewa. Usiwe na tabia ya kukoboa vyakula. Usile vyakula ambavyo vimesafishwa sana. Nafaka, tunavyo nafaka nzuri, mahindi, ngano, shayiri na zingine na nyingine nyingi. Hivyo vyakula vitaki kukobolewa. Tunatakiwa tu vile vikiwa vile vile ili viwe na viinilishe vya kutosha na nyuzi nyuzi pia. Kuna somo nimeshaelezea faida ya nyuzi nyuzi, ukiendelea kunifuatilia utaona. Lakini pia unaweza ukaandaa tu mikate mizuri kwa ajili ya kutokana na vyakula ambavyo havijakobolewa. Mikate ya ngano hiyo, chapati pia za ngano ambazo hazijakobolewa na vitu kama vile, inawezekana kabisa, na ugali wa dona. Sawa. Point ya tano, usile kupita kiasi. Usile kupita kiasi, utavimbiwa bure. Labda niseme hasara tano za kula kupita kiasi. Jambo la hasara ya kwanza, inaipumbaza sana akili. Inapumbaza akili. Halafu hasara ya pili, inauchosha mwili. Jambo la tatu, hasara ya tatu ya kula kupita kiasi, inapunguza usikivu. Wanasayansi wamethibitisha kwamba mtu ambaye ameshiba sana huwa hasikii vizuri, na ndio maana hata wanafunzi wa kila kabisa wakazidisha chakula wakashiba huwa ni wasumbufu shuleni. Walimu wananielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo kitu kingine inaongeza magonjwa. Hasara nyingine ya kula kupita kiasi inaongeza magonjwa kwenye mwili wako. Alafu ya tano na mwisho, inapunguza maisha yako. Kwa hiyo kula kiasi tu, kiasi ndio kila kitu. Point namba 6. Jambo la sita, usile haraka haraka sana. Usile haraka haraka sana. Hatupo kwenye mashindano ya kula. Ukiwa unakula relax, furahia chakula chako, kula taratibu, kula pole. Unajua kuna siri moja, ukitafuna chakula vizuri, mate yanaenda kinaenda kujichanganya vizuri kwenye mate na kinameng'enywa vizuri zaidi, hata ladha ya chakula unaisikia vizuri. Hebu fikiria tunda zuri unaolipenda sana, unavyokuwa unalimung'unya, unakula vizuri, unatafuna, ndio utasikiliza ladha, Sio tu umeshaingiza tayari kishapita. Inaenda kuvuruga na inaathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, unashindwa kumeng'enya chakula vizuri na kuweza kutambua vile vinilishe kwa wakati sahihi. Kwa hiyo usile haraka haraka sana, kula taratibu kadri iwezekanavyo. Nani asiyependa kula? Haya, pointi namba 7. Usile chakula cha moto sana wala cha baridi sana. Kula chakula ambacho kinaelekea kupoa. Kisiwe cha moto sana mpaka mtu ana koo, unasikia ulimi unababuka, au koo linauma, tumbo umekula umebugia hapo tonge hadi tumboni joto. Ya nini shida? Kula chakula ambacho sio cha baridi sana wala sio cha moto sana. Chakula cha baridi sana kinaenda kusimamisha mfumo wa mmeng'enyo na kusimamisha na kulazimisha mwili utoe energy au joto la kwenda kukitia kile chakula, alafu ndo kianze sasa kumeng'enywa. Kwa unakuta chakula kingi kimebaki tumboni na nusu ya chakula kingine unakuta hakijayeyushwa. Kipo tu mwishowe kinaanza kuchacha na hatimaye inaleta magonjwa kama vidonda vya tumbo. Kwa hiyo epuka vyakula vya baridi sana wala vinywaji vya baridi sana na chakula cha moto sana. Kitu kingine namba 8, point namba 8, epuka au punguza vyakula vitamu sana. Punguza vyakula vitamu sana. Sukari kwa wingi, chumvi, mafuta, hasa mafuta ambayo yamesafishwa sana, hamira, magadi, siki, vyakula vitamu sana punguza kadri iwezekanavyo. Tumia tu kidogo sana na utumie vyakula vya asili zaidi, itakusaidia sana katika afya yako na kuokoa afya yako. Namba 9, usile mboga mboga au mboga za majani pamoja na matunda kwa pamoja. Kama kuna hivyo vitu unaweza kula mlo unaofuata hicho kingine. Kwa hiyo usivichanganye sana, huwa ina athari katika umeng'enyaji wa chakula na namna ya kuchambua viinilishe. Tunashauriwa kuna nini? Ndio maana jioni unaweza kula zaidi matunda, alafu asubuhi na mchana ukatumia zaidi mboga za majani. Point namba 10, epuka vinywaji ambavyo vinaharibu afya kama vile cola, vinywaji vyenye kafeini kama kahawa, vinaenda kama chai ile ya majani meusi yale yanaenda kusisimua mishipa. Unajua binadamu tuna mishipa kati ya 600 hadi 800. Kwa hiyo na ili uweze kupiga hatua moja, mishipa 200 lazima ifanye kazi. Wataalamu wa afya wanasema hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hivyo vitu inaenda kuchosha mishipa yako, inaenda kuchosha mishipa yako kwa sababu inasisimua, alafu baadaye inaiachi, inasinyaa, mwisho wa siku inakuletea athari. Kwa hiyo epuka vinywaji vya cola, vyenye kafeini, vyenye phosphate pia, vyenye alcohol, punguza sana na hatimaye uache. La 11, usile chakula cha jioni muda ukiwa umeenda sana. Ile dinner, kuna breakfast, lunch, ile dinner naiongelea, usile muda ukiwa umeenda sana. Angalau wataalamu wa afya wanashauri kwamba yapite masaa 2 hadi 3 ndipo ulale. Kwa hiyo hadi 4. Kwa hiyo unaweza ukaangalia usile wakati umeenda sana usiku, ili uruhusu tumbo lako pia lipumzike kama ambavyo pia viungo vingine vya mwili vinapumzika. Lakini pointi namba 12, jambo la 12, usinywe katikati au huku ukiwa unakula. Usinywe ukiwa unakula. Namaanisha kwamba mtu unaweza kukuta anakula chakula fulani afu hapo hapo anakunywa maji, anabugia maji. Hutakiwi kunywa ukiwa unakula, ili uruhusu chakula unachokula kiingie vizuri. Alafu maji na sehemu yake. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji nusu saa kabla hujala. Alafu unywe maji tena baada ya kula lisali moja lipite hadi mawili. Kama utafuata utaratibu wa kunywa maji vizuri ukiamka asubuhi kabla hujala chochote, utajikuta hauna kiu hata ukiwa unakula. Kwa hiyo utasubiri baada ya kula lisali limepita pengine na kuendelea ndio unakunywa maji. Kwa hiyo usile ukiwa unakunywa maji au vinywaji vingine vyote, haishauriwi kiafya. Jambo la 13, usile matunda mabichi sana au yaliyoiva sana, kwa sababu mabichi sana yanaenda kuchachusha tumbo na kulifanya tumbo liumie, linaenda kuumiza matumbo. Lakini yaliyoiva sana, nutrients zinakuwa zimeshapungua sana. Kwa hiyo shauriwa ule tunda ambalo linakuwa tu linaelekea kwenda kuiva, yani limekuiva fulani hivi. Unachukua tunda lako tamu, unaliosha vizuri, unakatakata, unakula na utakuwa na afya bora. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, epuka kufanya mambo mengi sana ukiwa unakula. Mara usimame, mara unaongea sana, Unatakiwa utulie, furahia chakula chako unapokuwa unakula, kitafakari, kitafune vizuri.
Mshukuru Mungu kwa mibaraka yake kwa siku hiyo ambayo amekupatia. Kula chakula ukiwa umetulia. Kula chakula wakati ambapo haujasimama. Kwa hiyo inatakiwa ukae utulie vizuri, na kuna namna ya kukaa pia. Ukitaka kukaa vizuri na kupumua hewa vizuri, unakaa vizuri bila kuelekea mbele sana na wala sio kuelekea nyuma. Unakaa tu vizuri hivi, mapafu huwa yanaruhusu hewa kupita vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unakula, usifanye mambo mengi sana. Ubarikiwe sana na kutakia ulaji mwema. Tukaribisha watu kwenye